Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii kisha subscribe, like na kushare. Meli TV Updates. Mtazamaji, tarehe 16 mwezi wa 9 tulishuhudia utiaji saini mkataba wa ufadhili kati ya taasisi ya Central Corridor na Marine Services Company Limited. Sasa mkataba ule uliosainiwa ulimaanisha hivi.
Central Corridor ni taasisi ambayo inamilikiwa na nchi tano ikiwemo Tanzania. Tumetaja Burundi, tumetaja Rwanda, tumetaja DRC Congo, tumetaja Uganda na Tanzania, ambao sisi pia ni wanachama na wenye viti wa ushoroba wa kati huwa wanapokezana. Safari hii nadhani mwenyekiti anatoka Rwanda, lakini next year mwaka unaofuata ni Tanzania.
Next year Tanzania.
Na sisi mwaka 2016 17, maana wanapishana kwa mwaka mmoja mmoja. 16 17 Tanzania alikuwa mwenyekiti, na aliyekuwa mwenyekiti ni katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano, sekta ya uchukuzi, Dr. Leonard Chamuriho. Kwa hiyo ni taasisi yetu ambayo inabidi tushirikiane nayo. Kazi kubwa inayofanya hii taasisi ni kurahisisha uchukuzi katika ushoroba wa kati, Central Corridor. Ndio maana kwa kifupi, kwa jina lake refu tunaita tu Central Corridor. Kwa hiyo tupokei msaada kutoka Burundi wala tupokei msaada kutoka Kongo. Tunapata facilitation kutoka kwenye ushoroba wa kati ambao Tanzania ni mwanachama. Sawa ndugu zangu? Sasa mpaka uqualify kupata msaada kama huu umeonyesha aina fulani ya mafanikio. Kama mnavyojua kampuni yetu sasa imeamka, na kwa kweli kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi nishukuru sana serikali kwa uwekezaji mkubwa sana uliofanywa katika taasisi hii. Bilioni 153 kwenye miradi hii minne ambayo tunaizungumzia kila siku. Sasa imevuta sasa wadau wengine kuangalia uwezekano wa kutusupport kwenye sekta nyingine.
Captain Deodume Dukundane ni katibu mtendaji taasisi ya Central Corridor.
Sisi kama Central Corridor, wajibu wetu ni kuhakikisha ya kwamba biashara katika hizi nchi tano, ni kuhakikisha ya kwamba ushoroba wa kati, yani Central Corridor is competitive kibiashara. Watu wanaofanya biashara katika hizi barabara zetu, wakitumia barabara zetu, wakitumia maji, wakitumia reli, wajibu wetu ni kuhakikisha ya kwamba we are competitive, ya kwamba tunashinda zingine njia ambao watu wanaweza kutumia. Na kwa hiyo objective hauwezi kushindana kibiashara kama hauna vitu muhimu viwili au vitatu nitakavyotaja. Cha kwanza ni political will. Na ukiangalia jinsi wakuu wetu wanajitahidi kuhakikisha kuna miundombinu, kuna infrastructure na kuna uhusiano mzuri, hicho tunaweza kujivunia sisi Central Corridor ya kwamba wakuu wetu waliliona hilo, walilitendea kazi, wanaendelea kulitendea kazi. Ukiangalia katika budget za serikali zetu, kiwango kikubwa kinaenda kwenye miundombinu sana sana hapa Tanzania. Yaani tunawashukuru sana kwa support Tanzania inatoa kuhakikisha ya kwamba Central Corridor inakuwa competitive.
Akimwakilisha katibu mkuu sekta ya uchukuzi, mkurugenzi wa usafirishaji mazingira na usalama Stella Katondo naye akawa na haya kusema.
Vyombo vyetu viwili MV New Victoria pamoja na MV New Butiama zilipokuwa zimeanza safari yake, tuliweza kupata nafasi ya kukaa na uongozi wa MSL, na moja ya mambo ambayo tuliongea kwa kirefu kwamba ni muhimu sana ni kuweza kuwa na wafanyakazi wenye weledi Watakaoweza kuviendesha na kusimamia vyombo hivi ambavyo serikali imewekeza kwa nguvu zake nyingi sana. Ni vyombo vya kisasa, ni vyombo vya thamani, lakini kwa nature ya kazi yake kwamba vinabeba roho za watu, ni muhimu kuwa salama. Lakini pia hata mizigo yao ya wale abiria, ni vyema pale abiria anavyokuwa ameweka mzigo wake kwenye chombo ahakikishiwe kwamba utafika salama mahali anapopeleka. Lakini pia ni nia ya serikali na duniani kote kwa huu usafiri kwamba uwe usafiri endelevu. Kwa hiyo ni muhimu pia kuweza kutunza mazingira.
Profesa Zakaria Mganilwa, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kampuni ya huduma za meli nchini.
Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalifanya katika kuifanya nchi ianze kutekeleza sasa ule uchumi wa blue economy. So kampuni hii ya huduma za meli inatekeleza kule kwenye bendera yetu ya taifa tuna rangi nne. Sasa kuna ile rangi ya blue. Sasa moja ya taasisi ambazo zinatekeleza kuwekwa kwa ile rangi kwenye bendera ni kampuni ya huduma za meli. Kwa hiyo msaada huu wa milioni 209 kwa kampuni hii ili kuwajengea uwezo wafanyakazi ni msaada mkubwa sana. Niseme tu kwamba ushoroba wa kati unaliona hili ambalo serikali inalifanya, kwa sababu katika kipindi kifupi serikali imewekeza takriban shilingi bilioni 289, 287, bilioni 287 kwenye kampuni hii ya huduma za meli, lakini pesa hii imekwenda zaidi kwenye kukarabati meli ambazo ziko kampuni ya meli 15 zinakarabatiwa moja baada ya nyingine, lakini vile vile kuna ujenzi wa meli mpya. Kuna moja inayojengwa hapa Ziwa Victoria, ilianza kujengwa tangu mwaka jana, na mwaka wa fedha huu kuna meli mbili zitakazojengwa Ziwa Tanganyika, lakini vile vile mwaka huu wa fedha kuna meli nyingine mpya itajengwa katika bahari yetu ya Hindi.
Zaidi ya shilingi milioni 200 zimetolewa mahususi kwa ajili ya kuwaendeleza na kuwajengea uwezo watumishi wa kampuni ya huduma za meli. Mafanikio haya yamekuja baada ya uwepo wa mazungumzo ya muda mrefu takriban miaka miwili baina ya taasisi ya Central Corridor na Marine Services Company Limited. LTV.